Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad. Ana ismi, jina langu mimi Abdulmalik Hamis. Ataallam fi madrasatil Muumini Islamia, najifunza katika madrasatil Muumini Islamia fi Yombo Vituka Dar es Salaam, iliyopo Yombo Vituka Dar es Salaam. Waqaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, likai aqraakum, ili niwasomeeni juu yenu almadatu hadith, somo la hadith. An Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake. Ana rajulani salla nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtu mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayuhal islamu khairu, ni jambo gani bora katika Uislamu? Qala, akajibu, nutiu taama, kuwalisha watu chakula, watakrau salama, na kutoa salamu, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa unayemjua na usiyemjua. Rawahu Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil awwalina wal akhirin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man ihtada bihidayati ila yaumiddin. Ana ismi, jina langu mimi Nurati binti Muhammad. Ataallam fi madrasatil Muumini Islamia, najifunza katika madrasatil Muumini Islamia fi Yombo Vituka Dar es Salaam, iliyopo Yombo Vituka Dar es Salaam. Waqaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, likai akraakum, ili niwasomeeni juu yenu almadatul hadithi, somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapende watu kama unavyoipenda nafsi yako. Rawahu Bukhari, hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Jabir, radhi za Allah ziwe juu yake. Kala, amesema, anna rajulan sala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtu alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakala, unaonaje? Araaita idha sallaita maktubat, Mtume nikisali swala za faradhi, wasomtu Ramadhana, na nikifunga Ramadhani, wa ahlaltul halala, na nikahalalisha halali, wa ahramtul harama, na nikahalamisha haramu, walam azid ala dhalika shay'an, na sikuzidisha chochote, adkhulul jannat, nitaingia peponi? Kala naam, Mtume akasema ndiyo. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa kutoka kwa Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Ana ismi, jina langu mimi Lukmani Alisoni. Ataalam fi madrasatil Muumini Islamia, najifunza katika madrasatil Muumini Islamia fi Yombo Vituka Dar es Salaam, iliyopo Yombo Vituka Dar es Salaam. Wakaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, likai aklakum, ili niwasomeeni juu yenu almadatu fikhi, somo la fikhi. Maimamu wanne wa fikhi, wa kwanza Imamu.
Pili Imamu Hambali, wa tatu Imamu Shafi, wa nne Imamu Hanafi. Wa hadha, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Ifuatayo ni risala kwa mgeni rasmi ambayo imetoka kwa wanafunzi wa Almadrasatul Mu'min Islamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni risala ya wanafunzi wa kituo cha malezi ya watoto yatima, pia ni madrasati kwako mgeni rasmi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha kukutana siku ya leo, na ziada ya rehma na amani imfikie mtukufu wa daraja. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ifuatayo ni risala kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote, kwanza tunatoa shukrani za dhati na pongezi kwa kuweza kufika kwenye tamasha letu na kujumuika nasi. Pia tunakupa pole kwa majukumu ya ujenzi wa taifa na kulea familia katika maadili mema. Tunaomba Mungu akupe umri mrefu, akupe maisha mema, akujalie nguvu ya kuweza kufika malengo mema na endelevu, na katika hatua unayopiga Mungu akuzidishie. Ifuatayo ni historia ya madrasa kwa ufupi. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, madrasa yetu ilianzishwa mnamo mwaka 1996 chini ya mwasisi Sheikh Abubakari Mtumbuchila, likiwa ni tawi la kwanza miongoni mwa matawi matano yaliyopo mpaka sasa. Na mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 2021 iliongeza rasmi na kuwa kituo cha malezi ya watoto yatima baada ya kuona kuna ulazima wa kuwasaidia, kuwalea na kuwafariji ndugu zetu hawa. Maendeleo ya kituo katika madrasa hii. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, madrasa na kituo chetu hiki kina kamati inayosimamia masuala yote ya uendeshaji, maono, mwelekeo na maamuzi ya kituo, ambayo kwa sasa iko chini ya mwalimu au Ostadh Abdallah Muhammad Mikongo. Madrasa hii imetoa vijana watano ambao wameenda kusoma kozi ya ualimu wa elimu ya dini ya Kiislamu, na sasa wote wanafundisha dini shuleni, shule za msingi na sekondari. Changamoto za Madrasatul Mu'min Islamia. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kina mapungufu yafuatayo. Tunaomba msaada kujengewa mabweni na ofisi ya walimu wa kituo, kwani kwa sasa watoto wanalala kwenye vyumba vya madrasa. Jiko la gesi ili kurahisisha mapishi, vifaa vya huduma ya kwanza kwa dharura za kiafya, vyakula kwa ajili ya watoto yatima wanaoishi katika kituo hichi. Madirisha yapo wazi. Feni tunazo chache ambazo hazikidhi mahitaji ya watoto. Vifaa vya shule, pesa za shule, matundu ya vyoo tunayo machache ambayo hayakidhi vigezo vya matumizi ya watoto. Kisima cha maji ambacho kwa sasa tunapata tabu sana kuhudumia watoto sababu ya changamoto hiyo. Sehemu ya kuhifadhia nguo na vyombo, magodoro na mashuka na kadhalika. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaomba utusaidie luninga ili tuweze kuangalia vipindi mbalimbali vya kidini na habari mbalimbali. Pia miongoni mwa changamoto zinazotukwamisha maendeleo ya madrasa, walimu hawana posho ya kukidhi mahitaji yao binafsi. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, katika haya yote tunapenda kuwasilisha ombi letu hili kwako kwamba tunakuomba uwe mlezi wa kituo chetu hichi cha watoto yatima. Risala hii imeandaliwa na sisi watoto yatima wa kituo kwa kushirikiana na uongozi wa kituo wa Madrasatul Mu'min Islamia Madrasatul Mu'min Islamia ikisomwa kwenu na mimi.
Mwenyezi Mungu akubariki, akupe afya njema na akuhifadhi na shari kubwa na ndogo za usiku na mchana. Asanteni sana. Tunapenda kuja kukabidhi risala yetu sisi kama watoto yatima.
Mimi nimekabidhiwa nafasi hii ili niweze kumkaribisha mgeni rasmi kabla ya kusema chochote. Wakati anapitia risala yake mgeni rasmi, ninaweza kupita kidogo tu ndugu wazazi katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni aya alizozisoma ndugu yetu huyu katika Suratul An'am akizungumzia swala zima la kufanya mambo ya kheri. Alisema kwamba atakayefufuliwa na kupelekwa mbele ya Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa amefanya jambo jema, jambo zuri linalompendeza Mungu, basi atalipwa malipo mara nyingi sana au mara 10 atakayefanya jambo zuri. Miongoni mwa majambo mazuri ni haya yanayofanyika katika kituo hiki. Yoyote katika sisi hapa, wewe dada, wewe mama, ukifanya jambo lolote lile zuri, Allah tabaraka wa taala anasema siku utakapofufuliwa atakulipa mara 10. Na anasema atakayefanya jambo baya la kumkera Allah, la kumkosea Allah, basi hatalipwa zaidi ya lile kosa lake. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Anasema ukifanya jambo zuri, mfano umemsalimia dada mwenzako, mama mwenzako, asalamu alaikum. Ile salamu yako tu ni jambo moja tu umelifanya, Mungu anakulipa mara 10. Lakini umemfyonza au umemfonya mwenzako mara moja, Mwenyezi Mungu hakupi madhambi kama 10 kama vile alivyokupa makosa mathawabu mara 10. Unalipwa tu lile kosa moja tu ambalo ulilolifanya. Kwa hiyo miongoni mwa kheri ambazo Mwenyezi Mungu anatupendelea ni hizi kheri ambazo amesema tukifanya jambo moja jema anatulipa mara 10 na kosa moja anatulipa kutokana na hilo kosa. Sasa kituo hiki cha Mu'min ambacho kinafanya kazi hii kubwa kwa Shekhe Mikongo, Abdallah Muhammad Mikongo, ambaye ndiyo msimamizi mkuu na kamati yake, anafanya kazi kubwa sana na kamati yake katika swala zima la kuwalea hawa watoto, swala zima la mayatima. Ni swala ambalo ni gumu, na katika hili tunasema yatima ni yule aliyofiwa na baba. Yatima ni yule aliyofiwa na baba tangu akiwa mdogo mpaka pale atakapofikisha umri wa baligh. Akishabaligh tu huyo hatumuiti tena yatima. Sisi wanajamii wa Uswahilini tumezoea mtu akitelekezwa na baba yake huyo yatima, kwa sababu katelekezwa na baba yake. Yatima ni aliyofiwa na baba yake na akaendelea kukua, akishavunja ungo au akishabaleghe huyo si yatima tena. Kwa hiyo na Shekhe Mikongo ambaye unalea kituo hiki, lazima hili ulizingatie. Wewe ni shekhe mkubwa, wewe ni mwanazuoni, tunakupongeza, hili ulizingatie. Yatima ni aliyofiwa na baba. Sawa, akifiwa mtu na mama yake, baba akiwa bado yupo hai, huyo si yatima. Yatima ni aliyofiwa na baba yake mzazi na akawa ameendelea kukua kabla ya kubaleghe, kabla ya kuvunja ungo. Akishabaleghe, akishavunja ungo, huyo si yatima tena. Aidha, watoto wote wa mitaani, watoto wote wenye hali mbaya, mazingira magumu, ambao wametelekezwa na wazazi wao, wametelekezwa na baba zao, hatuwaiti yatima. Hao tunawaita ni watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wanahitaji wasaidiwe. Ndugu mgeni rasmi, kiprotoko sitaki kusema sana. Najua uwepo wako kama mheshimiwa mwenye nafasi yako, mwenye jambo lako hili. Mikongo ni kijana wako, eneo hili ni la kwako, na alhamdulillah Allah amekurudisha tena madarakani ukiwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Yombo Vituka. Mtaa wa Yombo Vituka. Tunakupongeza na tunakuombea kheri kwa sababu wewe ni kiongozi mwema, ni kiongozi mchapakazi, ni kiongozi mwadilifu, ni kiongozi ambaye ni mtu wa watu.
Ndio maana umeacha yako na jua kali hili, lakini umejumuika na kituo hiki kwa ajili ya kumpa support kijana wako. Umefanya jambo kubwa sana, kubwa mno, na sisi tunakuombea kila la kheri katika uongozi wako. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana katika hili na kuomba kwa heshima na taadhima sasa usimame mheshimiwa, kwa heshima na taadhima nikunyanyue na uweze kuzungumza na hadhira hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nuri ashraf bianbiyai wal mursalin, ama ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada mtume wetu Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
kwanza nianze kwa kusema leo ni siku ngumu sana. Ni siku ngumu kwa sababu tumeletwa kwenye mahafali ya watoto yatima. Wakati yule binti pale anasoma ile kasda, kuna watu walikuwa hawajaweka mazingatio, kuna watu hawakuwa na utulivu, lakini wakati yule binti anasoma ile kasda, wale yatima walikuwa wanalia, wale watoto walikuwa wanabubujikwa na machozi. Wewe mama, wewe baba uliyekuwa katika hadhira hii, uliyekuwa unacheka na kufurahi, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, mimi nimeapishwa jana, lakini kabla ya kuapishwa na mimi nilishiriki kwenye maandalizi ya shughuli hii, kwa sababu na mimi ni mmoja katika kituo hichi. Sheikh Abubakar Mtumbuchila na Sheikh Johari hapa mnafahamu, miongoni mwa waasisi wa miaka ya karibuni wa madrasa hii Muumini, na mimi ni muasisi. Kwa namshukuru Mungu sana, alhamdulillah, shughuli yangu ya kwanza ya kiserikali nimeanza na heri katika madrasa ambayo na mimi ni miongoni mwa watu hao. Nikiliangalia hili jengo la mbele ambalo ndio wanaishi watoto wetu yatima, na mimi ni miongoni mwa walioshiriki kupatikana jengo hili. Mwenyezi Mungu awahifadhi wale wote waliopambana na hili na awajalie, lakini pia amjalie na alifanye kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja vya peponi Maalim Seif Sharif Hamad. Kama Sheikh Mikongo ana kumbukumbu, wakati tunatafuta kiwanja hicho cha kujenga hiyo madrasa, tulikubaliana tuliokuwa watu wa siasa na wasiokuwa wa siasa, tunapataje hela ya kununua kiwanja hicho? Tukakubaliana kwa pamoja tumlete Maalim Seif Sharif Hamad, kipindi hicho ni makamu wa rais Zanzibar. Alifika katika uwanja huu na alituchangia hela ya kupatikana hilo jengo. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Lakini ndugu zangu, niseme jukumu la kuyalea yatima si jukumu la Mikongo na kamati yake. Jukumu la kuwalea yatima ni jukumu la Waislamu wote. Hebu fika usiku jiulize, wakati wewe unakula, upo na mke wako na watoto wako wanakula, jiulize wale watoto wanaolelewa pale kwa Mikongo wamekula? Wakati wewe unapanda kwenye godoro la nchi 10, jiulize wale watoto pale kwa Mikongo wanalalia godoro la namna gani? Ukijikuta wewe umeumbwa na ipo siku na wewe utaondoka katika dunia hii, utaacha watoto wako hali ya kuwa yatima, basi kabla ya kula watafakari hao watoto. Mwenyezi Mungu awahifadhi sana wanaofanya hili jukumu la kuwasaidia hawa watoto. Ni jukumu letu sisi sote. Ukienda katika Qur'ani, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuelekeza, anatutaka tuwalee yatima kwenye majumba yetu. Yaani wewe hapa sasa hivi ukijiona kwako hali yako ni nzuri, njoo kwenye kituo cha Mikongo mwambie nipe mtoto mmoja nikamlee. Ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu ya madhira makubwa na mitihani mikubwa wanayofanyiwa yatima huko mitaani, na ndio maana hawa mashehe wakafanya fikra ya kutengeneza vituo vya watoto yatima. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awajalie fikra na uwezo.
Nataka tutumie nafasi hii, kila mtu atakapoondoka hapa aone umuhimu katika mtaa wa Vituka, eneo la Kiembe Samaki, kipo kituo cha watoto yatima ambao wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji malezi kama unavyowalea watoto wako, wanahitaji kula kama wanavyokula watoto wako, wanahitaji kuvaa kama wanavyovaa watoto wako. Leo huko mitaani imekuwa ni mitihani mikubwa. Wakina mama wanashindana kufanya birthday, wanashindana kufanya vigodoro, wanashindana kukata madela, bila kushindana kutafuta ahera yao. Watu wameisahau ahera. Watu hawajui kwamba kuna leo na kesho tutarudi na tutakwenda kuulizwa umechuma amali gani. Mheshimiwa Johari, wakati nipo kwenye kampeni zile za ndani ya chama, nilikuja hapa kituoni kwa sababu wakati naendelea na zile harakati, na shehe alikuwa anaendelea na harakati ya kusajili hichi kituo, na mimi ni miongoni mwa waliojitolea kumsaidia shehe pamoja na shehe huyu hapa kuhakikisha kituo hichi kinasajiliwa. Kwa hiyo kuna siku wakati nakuja hapa kwa lengo la kuja kujua kinachoendelea, usajili umefikia wapi, kuna mtu akanambia yule anaenda kusomewa dua ashinde. Kweli watoto wamenisomea dua na nimeshinda, alhamdulillah. Na nyinyi muwe na utamaduni wa kuja kusomewa dua na hawa watoto, muwe na utamaduni wa kuja kula nao, muwe na utamaduni wa kuja kuwa nao karibu. Sio unakuja kuwa nao karibu kwa sababu una jambo lako, hapana. Ndio maana nikasema na mimi ni miongoni mwa watu kwenye kituo hichi, na nimuahidi Sheikh Mikongo, nilikuahidi nikirudi miaka 5 kituo hichi kitasajiliwa. Biheri alhamdulillah, kituo hichi kitapata usajili chini yangu mimi kwa kushirikiana na wazee hao. Lakini kwenye risala kuna kitu wameomba, wamesema wanahitaji niwe mlezi. Alhamdulillah, nimekubali kuwa mlezi wa miaka 5 wa kituo hichi. Na niseme pamoja na kwamba nilikuwa na jukumu kubwa la uchaguzi, nilikuwa silali napambana kuitafuta dola, lakini Mikongo alikuwa hachoki kunipigia simu, tunaandaaje shughuli hii, tunatafutaje mgeni rasmi. Nilimtafutia mgeni rasmi kwa sababu nilimwambia nataka tulete mtu atakayekuwa na manufaa baada ya kuondoka kwenye kituo hichi. Hapa mmeona nilikuwa namuitaita, tulikuwa tumepata mgeni rasmi mzuri kabisa ambaye angekuja haya yote yaliyosomwa kwenye risala angemaliza. Lakini kwa bahati mbaya tumepatwa na mtihani, yupo mbunge wa jimbo la Kigamboni amefariki, na huyu bwana yupo kwenye kamati ya mazishi. Lakini sasa hivi nilikuwa nateta na Sheikh Mikongo, akasema amemtuma kijana wake anakwenda NMB kwenda kutuma kile alichojaliwa na Allah. Naamini baadhi ya mambo yatatatulika. Fikra hiyo nimepambana naye mimi mpaka leo tunaongea na huyo mtu. Shehe, ni kuahidi nitakuwa pamoja bega kwa bega. Lakini msikilize sana huyu shehe. Miongoni mwa waliofanikiwa na huyu kafanikiwa. Na kafanikiwa kwa sababu amenyooka. Sijui tumeelewana eh? Na lipo jambo limesemwa hapa. Watoto wanataka jiko kwa ajili ya kurahisishia kupika. Shehe, ni kuahidi mpaka tarehe 6 nitakuja kukabidhi jiko kubwa ambalo litaweza kutimiza mahitaji ya watoto hawa.
Takbir!
Lakini niwaombe Waislamu mliokuja hapa, watoto hawa wanahitaji kusaidiwa. Watoto hawa wanahitaji kulelewa. Nimeona baadhi mmeonyesha kulia, msiguswe tu na kulia, mguswe na kuwasaidia hawa watoto. Na kuna watu wana kawaida, anabeba nguo zake mbovu ambazo hazivai, anabeba madela yake mabovu ambayo yameshaisha, nguo za watoto wake ambazo hawazivai ndio analetea watoto yatima. Jambo hilo kwenye kituo hichi hatutaki. Nenda kanunue nguo mpya waletee, kwa sababu hawa sio watoto wanaotakiwa kunyanyaswa. Watoto hao wanatakiwa kulelewa kuliko mtoto wako. Ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanahitaji malezi. Na mimi niseme, shehe, nitajitahidi, nitajidhalilisha kwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuhakikisha kituo hichi kinasimama, kuhakikisha mahitaji mbalimbali ya watoto hawa. Na Shehe Mikongo, usichoke kunisumbua.
Kwa sababu tunatafuta ahera. Kuna maisha baada ya haya, kuna maisha baada ya dunia. Lazima utengeneze kesho yako. Nitoe usia kwa tuliokuwepo hapa, kila mtu atengeneze ahera yake kupitia hawa watoto. Kama tunaamini wakija wakikufanyia dua watoto yatima ya kwako yanafanikiwa, basi jitahidi sana kufanyiwa hizo dua kwa kutoa. Sijui nimeeleweka? Tujitoe kwa watoto hawa, na inshallah Mwenyezi Mungu watoto wangu, wanangu, Mwenyezi Mungu atawajalia. Kule mnakosoma jitahidini, Mwenyezi Mungu atawafikisha mbali, na nyinyi muwe sehemu ya kuguswa kuja kuwasaidia wenzenu. Na naamini nimepewa taarifa, tunafuatilia sana, miongoni mwa watoto shuleni wana akili. Watoto hao wana akili sana, watoto hao wana akili sana, na wana akili kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Leo tunawaona wasanii mbalimbali, akiona mambo yake yamekwama, mimi naenda kula na watoto yatima, anataka mambo yake yafunguke. Wewe kwa nini wewe hutaki ya kwako yafunguke? Mna watu hapa mna matatizo mbalimbali, hamjaolewa, hamjapata watoto. Wanaume wengine wanataka kuongeza wake wawili wawili, wanawake huko wamekuwa mitihani. Njoo kwa watoto yatima, watakulegezea mambo yao. Sijui tumeelewana? Unapoongelea swala la kuolewa mke wa pili, au kina mama wanachanganyikiwa. Mtume ndo kasema, sio mie. Hiyo ni suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shejoali, ongeza shejoali. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo mimi nitumie hadhira hii kusema tunawashukuru sana mlioandaa hili jambo. Mmefanya jambo la kuwafariji hawa watoto wetu, mmefanya jambo la kuwa pamoja na hawa watoto wetu, na hili jambo liwe endelevu, hili jambo liwe endelevu. Shekhe, dhima ninayoichukua mimi, tutapambana kuhakikisha kituo hichi kinakuwa salama salmini. Tumepambana kuupata uwanja huu, tumepambana kuhakikisha eneo hili nalo linakuwa sehemu kuanzia uwanja huo na mpaka huu. Nimekushauri nikakwambia bomoa hilo eneo ili wafadhili wapatikane. Umeona leo umebomoa na uwanja umepatikana kufanya shughuli. Kwa kupitia shughuli hii itakuwa heri ya kujenga na kukiendeleza hichi kituo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.